Sawa, tuje katika maisha ya meli, maana anasema moja kati ya changamoto ni kupuliza hiyo sehemu mpaka pafu likaachia. Kwenye meli umefanya kazi sana. Nataka nifahamu kidogo maisha melini kwako yalikuwaje?
Maisha ya melini kwangu ndo narudi tena kule kule, kauli yangu mimi siwezi kuiacha yani. Ujue mahaters siku zote wanatukatishaga tamaa ujue. Afu watu wazuii ujue. Ila kwa mimi upande wangu mimi naona Mungu sio kama kanipendelea yani, au vipi? Mungu na wanadamu na hii kila mtu anayo ujue. Ujue kila binadamu ana spiriti zake, kila binadamu ana riziki zake, na kila binadamu ana machezo yake ujue. Ila mimi nashukuru Mungu mpaka hivyo unavyoniona leo mimi niko nyumbani kwangu ujue hapa. Si unanielewa? Nashukuru sana Mungu ani kutokana vitu vingi alikuwa ananioshea. Sio kama alikuwa ananioshea kwamba nilikuwa naenda kama yai umelishika lisipasuke. Eh bwana, mimi napata vyama vingine vya kibabe ujue. Isipokuwa tu Mungu anakuonyesha mifano ujue. Mimi nishafunikwa mpaka vile vitambaa kama vya Kiarabu Jibuti hiyo. Tunapelekwa sehemu tusijue ujue. Yote hayo katika mitihani ujue, lakini Mungu ananyosha ujue. Ushanielewa? Basi hii maisha ya melini ujue nilivyokuwa naishi mle boy. Mpaka ile nakaa nasema da, hivi Mungu mimi alikuwa ananipendelea kiasi gani? Kwa sababu nilikuwa naona mnyoko, afu kitu ambacho nilikuwa nakipenda, vitu ambavyo nilikuwa na vifikiria na viota katika maisha yangu na ndio vimekuwa vile vile, yani dream come true ujue. Na chingine ambacho najikubali kwamba ili jina langu ili Mwega ili mzee, jina hili alivyolitoa kweli limebeba hivyo hivyo mpaka ileo ujue. Mimi nimezaliwa kwa kiongozi ujue. Sio kiongozi labda sio ni rais, waziri, forget about that. Yaani mimi nimezaliwa kuwa kiongozi yani katika grupu la watu au katika sehemu yote ya watu, mkusanyiko wa watu, yani vyovyote vile. Hata kama familia yani. Mimi nakuwa mara pengi kama afu automatic, silazimishi. Mimi mpaka ndugu zangu ni masherehe sherehe kwa naambia bwana njoo fungue kishereni, mpaka naogopa naomba msije kunipa umwenye hapa uchifu mambo yenu ya kichawi chawi hapa nikanasa hapa. Kwa hiyo mimi jina langu ili Mwega, maana ya Mwega, maana ya Mwega halisi, Mwega mio. Wewe unapokaa unachokiegemea si kama hivyo walivyoegemea, yani ndio nguzo, yani wewe ndio unategemea ile pale ujue. Au nguzo yani. Ehe, mwega mio, mwegamo yani. Hiyo ndio mzee wangu amenipa. Kwa hiyo sasa ile jina na jinsi maisha yangu yalivyokuwa nakwenda na jinsi walivyobariki, mimi niko nimezaliwa au naishi kama kiongozi fulani yani. Kwa hiyo melini mle nilivyoingia tu changamoto zote na jinsi nilivyokuwa nafanya kazi mle, mimi nilikwenda kwenda ile miaka tulikwenda mbele, mimi sasa ikawa wale wazungu wote wanakuja mle melini mle, mimi niko kama ndo kiongozi. Yaani ukiondoa kapteni, ukiondoa chief engineer, sio ukiondoa chief officer nani, hawa kwanza MAB, Maebo Seaman, sio ordinary sailor, mpaka ule mpishi mwenyewe yule.
Wadeki wale.
Yaani ikaonekana kama mimi kiongozi fulani. Mimi nilifikia shehe mpaka naachiwa meli ile. Unajua maana yake kuachiwa meli? Yaani wanaondoka wale wazungu wanakwenda za juu kama Mgiriki anaenda kulala sio nini nini. Meli yote mimi naachiwa mimi. Naachiwa vipi? Kapteni hujua hawezi kuja kufungua kuwasha generator, akawasha generator afu wafungue ache watu wafanye kazi. Kapteni hujua hawezi ujue. Mimi peke yangu ndo nina madaraka ya kuwasha generator na vitu vikafanya kazi ndani. Kwa hiyo pale mimi nakwambia mimi ndo nimeachiwa meli. Yaani kila kitu mimi yani. Si unanielewa? Kwa hiyo maisha kwa mle melini mle kusema kweli nilikuwa naenda vizuri. Na nilikuwa nafanya kazi yangu mimi kwa kuipenda ujue. Na changamoto mojawapo ilikuwa hiyo ujue. Ile generator ya kupuliza mimi mafuta yaingie kwenye generator, emergency generator liko mbele hilo. Hilo linawashwa mara nyingi meli inapokuwa iko yake poti au inapokuwa anchorage. Zile generator za mashine zile namba 1 namba 2 zile zinakuwa zinazimwa zile. Hazifanyi kazi, linafanya kazi la mbele. Sasa kwa kuwa meli za kizamani, mle mfumo wa kuya transfer mafuta automatic kwenda kule, ulikuwa ule mfumo ushakufa ujue. Kwa hiyo sasa tunaenda na manyu yani. Na manyu mojawapo ilikuwa ndio hiyo. Natoka na dumu la lita 20 na kuna nalo mbele, naliweka juu, nachukua pipe naingiza kwenye dumu, nachukua pipe nyingine naingiza katika bomba ambalo linakwenda moja kwa moja kwenye tenki la mafuta. Sasa hapa mimi nafanyeje? Sio huku kama kideli sio ndio pu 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 pa natumia utaalamu huo ujue. Kwa hiyo pale unapuliza kwa ile ule hewa ya ndani sanction yake ikipita kwenye bomba basi mafuta yote yanaisha. Kwa hiyo napeleka mimi dumu mbili lita 40, 20 ya kwanza 20 ya pili, yani ikawa hivyo mpaka napata cha. Yani ndio ikaniumiza kwa mtindo huo na mambo yetu yale kunywa kunywa nini yani hivyo yani. Basi maisha yakaendelea. Kwa kweli changamoto mle ziko nyingi, afu kuna michezo mingine ya hatari inatukuta sana mle melini. Ya kwanza hiyo ambayo ilinikuta, kuna ya pili nimekwenda kuna sehemu moja inaita Volos huko. Kuna poti Volos yani. Sasa kabla hujafika poti yani, jahazi ujue kidogo lilikwenda mrama lile. Kidigidigi kilikwenda mrama kile. Tukaenda sehemu tukaenda kujikwaa. Yaani kujikwaa manake tumekwenda sehemu tukaenda kuingia mwamba chini yani.
Kwa hiyo kule mbele kule bolo, kwa sababu meli ndio inakuaga hivi ujue. Huku chini ujue hakuna upanga huko, asikwambie mtu. Huku chini kuko flat kama unavyoona hivi yani, ile meli ile. Na ndio maana kuna minemba inakuwa ina survive kwa sababu ya upana huu. Ila kule mbele kule ndio kumekaa kidogo hivi. Kwa hiyo kuna ka space fulani kama kijipanga fulani.
Chini flat.
Ukitoka hapo jinsi inavyoungwa ile inakuja inatanua inakuja hii kama box yani. Hivyo yani. Si unanielewa? Kwa hiyo kwa Volos tulivyokuwa tunakwenda kuna sehemu tukaenda tukajikwaa. Tumekwenda tumeenda kung'ata kwenye mwamba yani, coast coast, kwa sababu ujue Ugiriki wenzetu wana visiwa visiwa, kwa tumeenda jahazi limeenda limekita rafiki yangu pale chini kule. Sasa kwenye kutoka ndo kuna mtihani mpaka tuliita tagi hapo na tulitoboa chini tuli nini mawe yalitoboa ile plate kwa sababu jahazi majazi ya kizamani yale. Kwa hiyo ile changamoto ndio ilikuwa kubwa, kisha tumepata tabu kishenzi hapo. Mpaka tumetoka tumekaa siku mbili hapo.
Maji yanaingia.
Maji yanaingia, alafu sasa zile balance pump zile zinafanya kazi 24 hours yani. Yaani kwamba yanaingia yale yanakuwa yakai yale. Yanaingia na kutoka. Kwa sababu chini ya meli kukiwa hivyo flat, ina maana bomba la pump lile linakuja afu linakuwa sentimita kidogo. Kwa hiyo maji yatapojaa yajaa, lakini lazima yanyonywe ujue. Kwa hiyo ndio ilikuwa kazi hiyo yani. Kwa hiyo tumehangaika hangaika pale. Ikaja tagi kweli likang'ata nyuma huku ndo. Huku mzee naye anapiga bustani. Baki mashine kasha tunawasha sasa kwa kulitoa yani. So hivi hivi ujue. Hivi hivi tulishindwa. Kwa hiyo tagi lilivyokuwa limekuja limeng'ata kule limebana nyuma limefunga makamba. Kwa hiyo huku kapteni anaondoka na bustani ndogo ndogo na huku tagi nalo lina na kuvuta kwenye so unavyoona kama unavuta gari, tagi lazima ile lilie lile kushoto kulia kushoto kulia mpaka tukatoka yani. Basi
Imechukua siku 2 hapo. Ina maana ilikuwa ni mbali na nchi kavu.
sio mbali na nchi kavu. Sisi tumekwenda kwenye mwamba kabisa yani karibu na, kwa sababu uje vimeli kama vitu vidogo vidogo hivi huwa mara nyingi vinapenda penda sana coast coast fulani. Sasa wenzetu Wagiriki wale wana visiwa vingi afu mara pengi vipotipoti vyao unakuwa una vidharau, unaweza kuona kama mlima kwa mbali na mlima, kumbe unaenda kwenda kwa kuta kimkondo mara umesikia umeingia poti Chobingo. Sasa sisi tulikopotea kozi. Unaona bwana tumekwenda tukwenda kujikwaa hiyo sehemu hiyo. Ya.
Okay. Na nyingine
Na hiyo baada sasa baada ya kutoka majanga janga hilo hapo hilo likatukuta tena janga lingine, hiyo tunaitafuta Black Sea hiyo. Na hiyo tunaitafuta Black Sea kabla tujavuka Kanali Kale. Kanali Kale kuna mfereji fulani ukitoka huo, ukitoka Aegean Sea ya Ugiriki, Saloniki Kanali Kale ndio ukivuka na kuna zako Uturuki Istanbul. Ukivuka Istanbul unatusua na kuna zako mpaka wapi? Black Sea. Tulikuwa tunakwenda Batumi Georgia.
Bahari Nyeusi.
Black Sea hizo zote bahari hizo Black Sea huko ndo nini Ukraine, Bulgaria, Romania, Constanza, Batumi, Georgia hiyo mpaka Uturuki upande wa pili huko au Batilimani kwa wanajeshi huko. Kwa hiyo sasa kabla tujavuka ile Kanali Kale huku kumangani umangani huku tunaitafuta ile Kanali Kale tuvuke. Inaona jahazi sasa lile lina egemea upande mmoja ujue. Unaona bwana limelalia port side. Yaani port side mkono wa kushoto, mkono wa kulia starboard side. Huku taa kijani, huku taa nyekundu. Kwa hiyo jahazi tumekula tunaenda kuchukua mawe yale marmara. Marmara makubwa yale wanaita mawe yale kufanisha kitu gani? Kama hizo unazoona tiles hizi. Zile tiles pana ambazo wengi wanapenda kuziweka nje kwenye ngazi zile. Ziko zinafika unene huu. Hasa yale mawe yake ile makubwa yale. So yale mawe yanafika tani 2 tani 3 yale. Wale akichukua ndo wanachonga chonga wale wanapiga piga blast na kuwa mazuri ndio yale wanaita marmara wenyewe. Ndio kwenda kuchukua yale mawe kabisa yale. Tulikuwa tunafuata mzigo huu. Sasa tumekwenda jahazi liko tupu lile. Mara tunaona jahazi lile kwa juu wale uko juu mimi sijui ujue. Mimi niko zangu chini ujue. Si vya mbele sivioni. Mara kule wale uko juu kule wanaona kabisa jahazi kwa sababu naliangalia mbele. Nyuma huku engine room na kibini zile mnaangalia mbele. Kwa hiyo kwa wanaona jahazi lile limelalia port side. Wakaumiza umiza kichwa sasa fundi fundi tu ndio shasoma yule. Wakajua kwamba ili jahazi hili kumetoboka chini na kweli rafiki yangu. Jahazi chini kumbe chujio kule. Chujio kabisa tobo, yani kwamba maji yanaingia ni kama yote.
Kama TITANIC.
Yani hatari. Sasa ile maji yalivyokuwa yanaingia, ingekuwa jahazi lina mzigo ingekuwa mambo mengine. Kile jahazi lilikuwa empty. Basi walichokifanya pale wazee wale kwanza kuja chini, kuja maki kila kitu chini ujue. Kuja kuangalia tunafanyeje ili jahazi likae sawa. Kwa hiyo pale chifu akabidi aumize kichwa pale. Na kama kuna oila amelala, kwa mfano sizamu yangu niko chini kule au mimi nimelala, yule aliyolala bidi akaamshwe yule. Hakuna tena kulala hapo. Inabidi uje chini tuje kusaidiana nini tufanye kusudi ile maji tu yatoe. Kweli alikuja chifu pale kaumiza kichwa, nadhani Mimi nilikuwa chini kule. Alilala miugo mmoja yeye, akabidi amshe ule, ndo akanatulazimisha kwamba nini balance zote zile zifanye kazi. Yaani kwamba ile maji yanayoingia yale yawe sasa yanaingia na kutoka. Alafu sasa ile meli ile ikapigwa kwanza ni slow. Wanapanga mpango kwanza kabla haijavuka kanali kale huku kuna visiwa vyao ile meli tujue tatizo liko, sababu mzigo ndio kubeba nao sio kitoto ujue. Bwana, kwa hiyo pale mwanangu kazi iliyofanyika pale kwa kweli ile kazi ile kama mtu aliosoma ubaharia au mtu anaosikia anaujua ubaharia, ile kazi mtu aweze akaingia akafanya ile tatizo lile. Yaani ikiwezekana ile meli ibidi igeuke irudi dry dock ikakatwe ndo wafanye ile kazi ile. Sio mtu kama mimi baharia huyu. Lakini naamini kwamba ile kazi ya hatari, afu mimi ndo nilikupo nimeambiwa niende mle chini. Sasa unaendaje chini? Ile meli baada ya kwenda dead slow ikaenda ile meli imeloweka ikatosa ile. Kabla tujavuka kanali kale, yani kuna mwendo kama wa masaa fulani hivi tuvuke kanali kale tuingie anga za Uturuki. Kwa hiyo huku agency huku kwenye bahari yao wenyewe Wagiriki, ile meli ikatoa call, bwana tuna tatizo 1 2 3. Kwa hiyo ikakubaliwa, lazima uongee authority uelewe. Wewe umesema hapa una mpango gani, unafanya nini? Kwa hiyo ilivyotosa ile meli wakafungua zile achi zile chini sasa. Chini kwenye meli na kukaa mzigo kuna manhole zile. Yaani manhole manake hii si achi. Kwa hapo kuna manhole, yani kuna ufuniko pale, kuna ufuniko, yani kuna funiko funiko zile. Na yale mafuniko ya chuma kuna nati ya nyingi zimefungwa fungwa, lakini huwezi kuziona mpaka uvunje, na kuvunja kwenyewe wamesakafia kama unavyoona simenti kiduara fulani. Simenti simenti simenti, lakini chini kote chuma. Kwa hiyo tuvunje ile manhole ile, tukishavunja tutoe ile simenti iliyo pale juu, zifunguliwe zile nati zimefungwa sio miaka gani, litolewe lile cover la kwanza, tolewe cover la pili, ndio mtu uende chini ya meli kabisa, kuna double bottom. Ndio kuna vimba vimba vingi na mapipe yale ya maji, chumvi sio yako chini kule. Kwa hiyo inabidi mtu uende kule chini, alafu utembee ukajue wapi kile kitobo kipo ili kizibwe kwa emergency, alafu meli iende. Baba, hapo ndo nikikaa kama huku mwenyewe nakumbuka nasema da, sasa wale jamaa kama angekuwa anataka kunitoa sadaka labda mambo yao Freemason kama kwetu kibongo bongo, mimi ungenifungia ningekufa moja kwa moja, ndio ungenitoa sadaka. Kwa sababu nimekwenda chini, niko fresh, lakini vifaa kila kitu, matochi nini kila kitu, wenyewe wakaniambia, sababu ile chifu wangu alikuwa anapenda kuniita habibi. Kaka sana warabuni warabuni hivi. Ehe, kaka yule chifu yule. Habibi habibi habibi, nenda nenda chini. Zeni ki problema. Zeni ki problema maraka. Fige. Si polikalo si beki mialosi. Si naftiko paliasi nini nini, yani wananipamba yani. Mzungu alikuwa hawezi kwenda mle. Wenyewe kwa wenyewe wewe kumpeleka sababu ile kazi itoe jahazi kalianike juu. Likatwe chini kule, watoe plate ile ilikuwa imetoboka sasa ndio shaoza ile. Waikate ile plate wachukue. Kwa hiyo jahazi mafanya pale by force. Basi kwa hiyo mimi ndo mtu kwenda chini kule, sasa no sweat. Kwa hiyo nilipoingia pale, inawezekana nimetambaa mpaka kule nyumba ile kule. Yaani natambaa, yani kuna matobo chini na kuna mbavu mbavu, yani kwa maji ya kijana jaa mpaka ndani mle. Kwa hiyo nimetembea nimetembea nimetembea, kwa sababu katika hesabu zake yule chifu yule alikuwa ashajua tenki namba fulani ndio linakuvuja ujue, ndio linakupitisha maji. Kwa hiyo wamekwenda nyewe katika mle kwenye archery, wakaenda wakachora na chaki ile pap, afu akaweka kama kimshale kwamba sehemu hii. Kwa hiyo kutoka kule kwenye tobo kule inabidi mimi niende mpaka ile sehemu ile. Kwa hiyo nakwenda afu wao nagonga yani ile sehemu ile. Yaani kwamba nijue anga hizo. Kwa hiyo sasa ile pale inabidi mimi nitafute ile tobo wapi maji yanapita. Na kweli ukienda lazima kuna kuta maji yanaingia kabisa, yanaingia yanaingia ndani. Kweli mimi nilivyotambaa tambaa na tochi yangu nimetambaa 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 mpaka ile sehemu ambayo mita ambayo nipangia zile. Si unanielewa? Kweli mimi kwenda na bahati nzuri tobo lilikuwa liko pembeni pembeni. Baada ya mgongo wa meli, mbavu za meli za pembeni. Botomu ya kwanza, botomu ya pili, yani vyumba vile. Kuna vyumba baada ya kuna ukuta wa meli ule, kuna chumba, kuna chumba, yani vyumba vingi vimewekwa partition hivi. Basi chumba cha kwanza, chumba cha pili ndo chini kabisa. Yani ile meli kweli imetoboka bro, tobo kama hivi yani. Unaona eh? Baadaye akaniambia sasa kama ukikuta yani hiyo sehemu hiyo weka alama afu njoo juu, kwa sababu yeye wanayo. Sababu hata mafundi wengine kama likiwa daidoki, kama imetoka meli majini imepelekwa juu, wale wenyewe wa mafundi wanaingia na mafeni ujue mle. Jinsi hewa ilivyo na joto na maji, yale maji ya kuta na kwa muda mrefu, hata visima vya mafuta nayo vinakuwa viko hivyo hivyo ujue. Maji na mafuta tofauti wanatenganisha, lakini visima vinakuwa mfumo huo huo. Basi nilivyoenda kuliona ile tobo mimi bahati fasa nimetoka. Wewe kutoka kwangu nakuwa nainama yani ile. Sitembei kusimama yani. Yaani unaruka visima vile ta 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 mpaka nimetoka. Kutoka ile kwa tegine imani. Naambia kala vrike.
Kamene vrike. Ine megalo, nkambezeni ni poli megalo ile poli toso. Iko popo poporele malaka po. Tokarasi tokaravile malaka tutaimaliza meli ile. Sasa pale chokifanya wenyewe sasa pale ndio wakaja na kuna madaiva yani. Sasa hao madaiva hao walivyokuja wale ndio wakawapeleka sasa chini sasa hao. Ehe, chini hao. Kweli waliopeleka wale madaiva chini nao kaenda wakaangalia sasa madaiva vitu viwili. Nao wakaliangalia ile tobo alafu waiangalie ile plate ile. Je, vipi tobo lile kwamba labda plate nzima inaweza kuwachujia au ni eneo lile tu kwa bahati mbaya limetoboka. Basi walivyokuja kuja wale madaiva kuja kula hela bure tu. Basi walivyokuja wale madaiva kuangalia angalia wakapanda juu wakaongeongea hicho kiongea hapa nini. Kwa wale madaiva tena wakawa tena pale hawana kazi ujue tena. Ni hao walikuwa tu ni kwenda chini kuhakikisha na chini kule. Je, kuna kitu gani kimesababisha mpaka kutoboke na je kuko katika hali gani? Plate je nzima? Basi wamechukua chao wale wamevaa madude yao wamesepa. Kwa hiyo sasa mziki ukao kwa kwetu. Wale Wagiriki, afu wale chief engineer. Kwa hiyo tukifanya pale sasa waamue kwamba wapige sandwich wenyewe wanaita. Yaani ile tobo waliziba kutumia sandwich. Sasa sandwich mimi nikajua labda sandwich mkate sio nini nini. Kumbe sandwich walivyotaka wenyewe wachukue nati yani. Bolnati ile. Sawa? Waichukue ile bolnati alafu watengeneze mipira fulani, yani mipira waichonge mipira yani. Sababu meli kuna kitu, meli kuna simenti, takataka zote, mchanga, kila kitu unavyojua wewe vipo store juu. Kwa hiyo wachukue bolt ile, alafu wachukue mipira fulani size kama hii, mipira minene ile. Wamekata wenyewe, wamechonga ni kama wanachonga kama ndala vile wamechonga yeye. Wakachonga wenyewe, wakatoboa pale, wakatia ile nini ile bolt ile. Kwa hiyo bolt inaning'inia iko hivi yani. Kwa hiyo nataka pale sasa ufanyeje? Uende pa kwenye tobo lile, uitie ile bolt ile ingie kwenye maji, alafu ule mpira ule si upo juu. Au vipi bwana? Ndio uchukue sasa simenti yani. Simenti kali yani. Itengenezwe afu katika kile chumba kile, wewe chote ukaenda ukapiga simenti kile. Umeona bwana, ndio kuzuia kwa emergency kwa haraka haraka yani. Ili baadaye wenyewe utapojipanga ndio jazi lende dry dock waende wakalikata. Kwa hiyo pale ilikuwa changamoto kubwa na mimi ndo kazi ndio nimeifanya mimi. Ila nikikaa mpaka nikijifikiria nasema ile pale hatari.
Wewe uliziba mwenyewe
Nimesema sasa maelekezo. Mimi ndo nimeingia na simenti, mimi ndo nimeenda kuziba kila kitu yani. Na sandwich ile sandwich wametengeneza wao ile. Wanaita sandwich ile. Ule mpira ule na ile bolt ile. Kwa hiyo niende mimi nikaingize pale kwenye kitobo pale bwi. Kwa ile bolt inakuwa ishaingia iko chini ya maji. Kwa hiyo ule mpira unakuwa kama hivi. So umeona? Kwa hiyo ninachokifanya hapa mimi ni kuja kuizika simenti kali ile. Kwa kile chumba chote kile kichumba kilikuwa kidogo, sio kikubwa sana yani. Yaani kama futi 2.5 kwa futi 2.5, ngazo vina hesabu vile. Kwa hiyo mimi ile simenti yote walikuwa wanaichanganya juu kule na kuja kuichukua na kuja naizika pale yani. Na hapa sasa kwenye tobo pa kuingilia ndo kuna mtu mmoja tu kaingia tu kidogo ana tochi kubwa lile. Tochi kubwa anamulika kule nakotembea mimi na mimi nimeenda na tochi yangu.
hapo chini ya maji, chini ya meli.
Chini kabisa, double bottom wanaita, kwenye mbavu kabisa chini kule. Yaani hapo ukisema ukikanyaga vibaya kama ndo plate imeoza kweli ikifanya bwidu, wewe ujue uko kwenye maji ujue. Unaona bwana? Hii ndio changamoto ambayo nili nani sana ya.
Unasema meli ilikuwa ina kama inapinda hivi upande mmoja inaelemea na kulikuwa na kitobo. Sasa mtu mwingine wakati tunaelezea alikuwa anawaza pengine labda tayari maji imeshaanza kuingia, maana meli imeanza kufanyeje, imeanza kupinda. Sasa ilikuwa maji ya wapi kwenye, yani hebu tuweke kidogo wazi hapa, maana nafahamu kabisa pakitoboka katika meli ile pressure ya maji inakuwa ni kubwa sana. Tumeona katika kwenye mamovie nini, maji yanakuwa yanaingia kwa spidi sana. Hiyo haikuwa hivyo.
Hamna. Haikuwa hivyo kwa sababu move move na ile hivyo haikuwa hivyo, ila maji yalikuwa yanaingia kwa sababu ile kitobo kidogo sana yani. So kwa kwamba maji yaingie mtu ya kuzidi nguvu hamna. Ujue meli inapotembea tofauti na inavyosimama. Ujue meli inavyosimama maji ndio yanaingia kwa wingi kuliko inavyotembea. Kwa sababu meli inavyotembea ujue maji yanakuwa unayakata yani. Ya kwa hiyo yanaingia kidogo kidogo. Na sio kidogo kidogo ambaye hayajai, yanajaa kiasi kwamba kwa sababu yakishaingia kwenye kile sehemu ambayo imetoboka ile, kwenye kile chumba mle pembeni pembeni kuna zile kona nne zile kama humu wamekata kwa chini humu. Kwa hiyo maji yakija humu yanakuwa yanapita naenda kwenye vyumba vingine. Yani inawezekana ile eneo lote likawa limejaa maji yani. Kwa maana yakiingia kwenye hichi kitungi yanapita kwa sehemu zingine. Kwa hiyo maji yakanajaa kwa mtindo huo. Unaona mara pengi akanajaa upande mmoja ujue. Kwa hiyo sasa ile wingi wa kusema ile pressure kubwa hakuna kitu kama hicho. Yalikuwa anajaa tu kwa wastani kiasi kwamba mdogo mdogo slow motion na meli inaonekana imelalia upande mmoja.
Huo ujasiri mzee, kwa sababu mimi unipeleki. Kumetoboka maji yanaingia.
Sasa unafanyaje ile kazi? Ile kazi na mara nyingi ubali wetu sisi ujue Wabongo asilimia nyingi tunakwenda tu kama baharia kama baharia, yani kwamba zile protocol zile sheria tuzijui nini, kwa sababu sehemu kama ile pale chini kiafya pale inabidi ile meli ipigwe dry dock ujue. Sasa kwa Mgiriki, ndio maana ukikaa na Mgiriki kuna vitu vingi unavijua na unapata. Sababu mimi vitu vingi navijua kutoka kwa Mgiriki kwa sababu ya kunipanipa kazi ambazo zingine ilibidi ipelekwe dry dock. Sasa kuna hiyo na kuna ingine tu vyoo viliziba. Kuna ya kuziba choo sasa. Sasa ngoja kabla sikupeleka kwenye choo, baada ya kumaliza ile zoezi la kutia ile cement ile ni fast dry yani, so eti ndo umeelewa? Alafu hamna mchanga ujue. Ni uji uji ule wa cement ule, saa dakika kadhaa tu umeshakauka. Na kipindi hicho hicho sasa balance hizi kazi nazo zinafanya kazi ujue. Zinachukua mpaka ile maji yenye udongo, sababu maji ya chini kwenye chuma yakitoka ile ya chini kabisa ya chuma kule inakuwa na kutu yani, kwa baharini hata ukimwaga unaona kabisa wekundu mtupu na yani na kitu ambacho kile hakitakiwi ujue. Kwa ile balance zikawa zinafanya kazi mpaka mara mwisho ile balance unaiona kabisa inaenda inaacha. Ndio unajua kabisa maji chini yamekwisha. Sio, unaelewa? Basi baada ya ile zoezi kutoka pale mchafu mchafu nini, nimekuta tayari imeshaika kinywaji si koka ni maji maji baridi si nini mle mle kwenye achi lile. Kutoka nini tiegine imani kala sigura, yani kwamba freshi una uhakika, you serious? Ngambia taxi ni mia karai. Sasa mimi mapengo walikuwa wananiamini amini uje vitu vidogo vidogo hivi. Basi baada ya kumaliza ile issue kwa hiyo pale cha kufanya ni kufunga tena zile ili manual ile, kurudisha bati la kwanza kuliweka, kushukua tena na raba ile kama gasket, maana gasket zao sio hizi kama za kwenye gari hizi, ile mipira fulani minene minene yani ambayo wamechonga, valisha pale, chukua tena plate la juu la chini weka, safisha zile nini zile nati zote hizo ziko sijui 20 na ngapi zile, piga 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 brush wa chuma, tia grisi, funga tena freshi, chukua ile maspana ile, maana acha spana ya mkono ya kawaida ile. Kuna ile ya kuzungusha ya juu ile ina holu nini, ukibana nafunga kibabe ile. Baada hapo chukua gunia ile, magunia ya kawaida kama ya kwetu ya nguo yale. Chukua gunia weka juu pale fresh, changanya udongo mabaharia pale nini, wakizika pale weka fresh. Ya sufiri tunaenda juu, tunaenda kupumzika, tunaangalia ustaarabu, mwaga balance kila kitu, meli mwenyewe unaona imekaa sawa. Ndaksi ndaksi. Safari inaendelea, piga mayday mayday bwana, huku tuko fresh kila kitu nini, we are ready to go. Wakitoa gawaidi wale Coast Guard bwana, no sweat. Safari njema, bomba linakwenda zake.
Mayday, mayday ndio
Yani hii mayday mara pengi kwenye dharura.
sikia sana hiyo.
Ile ni kwenye dharura, mfano meli inazama labda au imeungua moto, wanaita ile ni source ile, yani source security nini sio ile. Ila sasa mayday mayday ile, au kama meli inaingia poti labda iko sehemu, yani unataka kutafuta mfano Bongo hapo katikati katikati hapo. Unatafuta mayday mayday Port of Dar es Salaam, mayday mayday Port of Dar es Salaam, mayday. Sasa ni channel kikamata tu huku poti huku. Akipokea mtu wa poti mayday mayday, ndio captain anasema this is MV Ronbagi, Captain Michael Fernandez, we are in Tanzania and Dar es Salaam. Ambe ye Dar es Salaam poti. So ndio unataja sasa bwana hivi na hivi na hivi na hivi, meli cargo fulani au discharge au nini nini, but tuna stowaway, ndio ile maana kusema mayday mayday ile, yani unajielezea yani na, yeah.
Kwa hiyo siku hiyo tuka solve tatizo la kutoboka kwa meli.
Siku tulisolve kweli na meli ndio inaitafuta kanali kale ivuke Turuki iingie zake Black Sea iende zake Batumi si yeah.
Kwa Titanic hiyo wazee. Ya hatari.
Yani hiyo kawaida mzee, kwa meli ile kawaida yani, tena hapo afadhali hiyo. Hiyo tena afadhali kwa sababu kuna zingine mwanangu sio poa yani, hiyo afadhali hiyo.
Vyoo vikaziba tena.
Sasa kuna hiyo nyingine hiyo tulikuwa tunatoka Elefsina pale tumekula simenti nadhani kitu kama hicho, tunapeleka Yugoslavia, Montenegro, maana ndio ilikuwa tenda yetu kubwa hiyo hapo. Sana sana Montenegro ujue. Kwa sababu jahazi kunazunguka pale pale Italy, Slovenia, Croatia, Albania, Yugoslavia, Uturuki, Batumi, Odessa, nani Ukraine, Romania, Constanza, au sio bwana, limeiba iba kidogo limekuja kuja nini hapa Cyprus hapa nani hapa Limassol, linakuja Malta hapa Valletta, likija Afrika linakuja sehemu mbili, lishakuja pale Egypt Port Said, alafu likaenda tena Egypt Alishpoti kwenye chumvi chumvi huko. Na huku likaja Port Tunisia hapa, Tunisia mjini pale, ndio Afrika tumemaliza. Lakini vipande vilivyobaki vyote kinamaliza huko kwa juu juu Europe huko. Kwa hiyo katika mizunguko yetu tukatoka pale na simenti. Tumekula cement loading na peleka zetu Montenegro. Tumetoka fresh papa papa paka Corinto Canal hapo. Corinto Canal huo mfereji huo wenyewe historia walichimba kwa mikono huo. Alafu mtu ukimwambia hapa vitu vinavyochimbwa kwa mkono anakataa. Hivyo vitu walianza kuchimba kwa mkono. Yaani mfereji ambao mdogo tu wakaanza kuuchimba chimba na mikono, yani kwamba ndio ile Zamani ile wameendaenda mpaka sasa maisha yanavyozidi kuwa juu ndo wanaongeza na vifaa. Hata ile Suez Canal mtu kumwambia amechimba kwa mikono bado atakukatalia ujue. Na ukiangalia Suez Canal jinsi ilivyo, umwambie mtu umechimba kwa mkono, watabisha watu. Watu walikuwa wanafanya kazi shehe. Sio kama sisi kwa baba na nyumba nini unasubiri afe ndio ulisi. Watu wanapiga kazi ujue. Kwa hiyo tumefika Corinto Canal mpaka upande wa pili, tukavuka Patra, tumeenda fresh. Tumeshusha mzigo, tunatoka sasa Yugoslavia, tunataka kuja zetu Italy Brindisi. Kazi ndio ilipoanzia hapo. Kumbe kule vyoo vile kawaida vyoo vya meli vyote pipe yao moja na kupo hii outlet yao moja. Yaani kwa maana hiyo huku vyoo vyote outlet yao moja, kwamba ile outlet inakuja pap mpaka kwenye meli kwa nje yani. Ndio maana meli nyingi ukiangalia kama ziko juu unaona kama maji yanamwagika pembeni hivi. Yale maji kuna namna mbili. Kuna maji yanatoka engine room, salt sea na fresh water. Mara nyingi salt sea. Alafu kuna maji ya toilet. Ile ya toilet mara nyingi sio sana kwa sana. Ila maji yanatoka mara nyingi yanatoka nje, unaona yanatoka sehemu mbili yale. Engine room na kuna generator yani. Kwa sababu meli inapofanya kazi yale maji yanakuwa yanazunguka mle ndani. Basi tulivyotoka zetu Yugoslavia tunakuja zetu Brindisi hapa katikati hapo bahari yao inaita Adriatic Sea. Vyoo vyote vimeanza kujaa sasa. Ukienda chooni kule kune kuflash hivi unaambia uchafu wote yani meli nzima kwa kapteni wapi wote. Sasa hii nini? Kumbe sasa wenzetu wazungu wao kusema si wachafu au ndo maisha, lakini anyway mimi naona sometime sio uchafu, ndo inabidi maisha yawe hivyo. Kwa hiyo unajua mtu akienda chooni kwa wale wenzetu wazungu wale akitoa toilet paper ile anakuwa akijifuta pa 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 pa, usitie mle kwenye choo kile. Ile toilet paper hata kama ina uchafu uchafu anachukua anatia kanyaga dustbin anatoa hivyo yani. Sasa sijui ndio ya Mungu mengi sisi naye binadamu hujui tia tu muumwe yani. Unaona? Basi imeendaenda kumbe sasa zile toilet paper zile. Au sijui kapteni, kwa sababu kapteni wetu mara mwisho alikuwa mwanamke ujue. Penelope huyo manga wewe ana kakoliachu pale. Sasa labda sijui dada tena ya Mungu mengi huwezi jua tia mle. Basi hatujui kitu gani. Kwa hiyo sasa ikawa vinajaa yani. Kila tukienda najaa, piga mchokoto wapi? Sasa basi tulichofanya pale, chief sasa yule akilizi ndio fundi akasema ngoja kwanza, akaja nje sasa ya meli kabisa yani. Shipside yani. Akaja akanachungulia sehemu ambayo kune inapotokea maji yani uchafu, sababu sehemu inapotokea maji kuna kuwa na kibati yani kwa ndani, lakini kidogo yani sentimita kadhaa kutoka kwenye mgongo wa meli mpaka ukute hicho kibati. Hicho kibati kiko luzuluzu fulani, kiko kinaleka uchafu ukija kule una kibati kinafanya unaelewa, kinapelekwa juu, uchafu unatoka. Kwa nini kibati kimewekwa hivi? Ina maana kusingekuwa na kibati, ina maana maji kama jazi limekula mzigo, maji yanaingia kiurahisi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo sasa meli ikizama, kile kibati hivi akirudi ndani. Kwa hiyo maji yanakuwa nafasi yake kuingia, inakuwa nafasi ndogo sana ni kuingia, na asingie kabisa. Kwa hiyo kimewekwa kifunuke juu. Sio, unanielewa? Basi. Kwa hiyo kibati kikaa kitoki, kumeziba, kimeziba, kimeziba, kimeziba mpaka juu. Basi tukifanya pale chifu alivyoangalia kuta sasa hii tunafanyeje? Ndio jazi likaamuliwa kwamba sasa nini? Mtu aishushwe pilot ladder ile. Ni ngazi fulani ya kamba kamba hivi. Na mikanyago yake mbao na vipande vya raba fulani vyeusi. Kwa hiyo inashushwa ile inazungushwa hivi. Kwa hiyo inashushwa mpaka chini. Hiyo ndio pilot akitaka kuingiza meli kutoa anapanda anatumia hiyo. Kwa hiyo tukifanya tumetoa pilot ladder pale inapo sehemu husika, tukaileta pale shipside pale ambapo ina usawa kile kitobo kile.
Kwa nje.
Eh bwana, hapo sasa kipindi hicho sasa ile jazi ile dead slow, mara nyingi dead slow ndo wanaiamini. Yaani dead slow mara nyingi jazi linakwenda hata chini kule mzunguko unakuwa uone vizuri yani. Yaani mchemko ule uone vizuri, lakini jazi dead slow linakwenda taratibu yani. Yaani washarudisha gea. Basi imeenda ile dead slow. Tena sasa pale rafiki yangu ndio tena sasa pale mimi tena huyo huyo wa engine room huyo. Vitu ngesi sadaka au ndio hivyo Mungu akina najua na uswe nimesha survive niko bongo poa ya binafsi. Basi yule captain chief akasemaje? Imani wakatengeneza chuma tu kirefu tu afu kule mbele wakakipinda kama hivi. Kwa hiyo wamesemaje? Kwanza nimevaa wamenivaisha beta kwamba bwana Imani wewe inabidi uende paka chini mpaka une kile kitobo, alafu nenda nikapige mchokocho ule. Sema sasa mimi kwa mara nyingi mimi sio mtu wa kubishabisha ujue. Unajua sengine naye maisha nawe ukitaka vitu jifanye kidogo nawe mtu una magana magana usio mimi nikakubali wakanifunga kuna safety belt lile. Bonge la kanda na nikapigwa pa kiunoni hapa nini fresh au vipi bwana, na kuna kama loki.
Kamba moja nzito mpaka ile kamba ikawa iko juu, imefungiwa juu kule. Kwa hiyo mimi sasa nashuka na ile pilot ladder ile. Nimeshuka nayo, nimeshuka nayo, nimeshuka nayo, nimeshuka nayo mpaka size ile ambayo nikapiga mchokocho kweli. Basi nilivyofika huko kwa shafunga juu na mimi maji haya hapa chini.
Karibu na maji.
Maji yani haya hapa bahari deep kabisa yani. Adriatic Sea hiyo. Tunatoka tu Yugoslavia natafuta Brindisi hapo katikati hapo. Basi baada ya kushuka mimi nikabidi nikaingiza mkono katika ile kamba za zile ngazi zile pap. Alafu sasa ndo unaona naingiza nani ile kile chuma alichonipa kile. Umeona nimeingiza mchokocho, nimeingiza mchokocho bwana. Kwa mfano kama ndo nilikuwa nimeweka sura pale au labda nimekuwa nilikuwa na mangu noma, basi ilifanya kufumuka tu ndo matoilet paper sijui mtu salita kiboksi cha nini yani wazungu no makala kala mwana mama naye swali hivyo vikaziba. Basi baada ya kuzibua ile pale ile ndio uko juu tena kwenda ni wenyewe kwenda kuangalia, sababu vile vitu tunafanya kwa connection ujue. Anatumwa mtu bwana, go and check. Akienda kule akiangalia, akinini akipushi, chwa ndio usalama. Kweli maji baadaye akaonekana meupe meupe, mimi ndio kurudi tena juu kufungulia mkanda. Ndio kapteni wangu, unajua chifu wangu alikuwa ananiusudu kweli chifu sana tena sana yani. Mpaka niliposhuka melini nikana kwenda kwake, maana alistaafu baadaye yule Kilia yani naitwa yule yani leo Sakosi. Basi kando hivyo akanikubali bwana, poa Kimblasi, na mimi nilikwambia wewe ukinisikiliza mimi utaijua mashine. Na kweli sehemu nyingi za meli za mashine nilikuwa nazijua kwa sababu yake. Nilikuwa napenda sana kumsikiliza japo shaga kwa sababu kuna lala nje hivi joto kali baridi ni joto lile la mashine, nimelala kabisa. Akaja kaniita, akija nafanya fanyaga hivi, kuna mwanga tali ile spotlight ile. Kwa hiyo akifanya fanya hivi mimi naona kiza kiza kile. Namfuata juu, vipi? Ola ndaxi fresh fresh, jacket nini fresh, vitu vyote poa poa. Sasa siku kaja akafanya fanya hivi nikakuta mimi nimelala. Kila akifanya huyu kwa wapi msiu? Kila akifanya sioni, kila akifanya kabidi ashuke. Kushuka kuniangalia kanikuta nimelala, yani nimelala kabisa na overall langu jeupe, yani nimelala usingizi wa kufa mtu. Meli kacha kacha kacha. Alichokifanya akatoka kenda zake juu, kachukua picha zake, ni kamera yake Prolide ile. Ile ya kufanya hivi, kanipiga picha kama mbili afu kaenda zake juu katulia. Akaja tena ndo akanikunipiga umwe. Kwa hiyo esi malaka. Aisa diaro le malaka. Tapare fatio to karavi le malaka. Kimasi zo spiti su. Meli tashika moto unalala kwako hapa. Nikaamka nikamwambia sole chief signomi si nini nini. Polipino bila le malaka. Mipini polile ambaye umekunywa sana bia wewe. Acha kunywa kunywa sana kwa sababu kwenye kibindi zetu kwa kaka na mitungi mitungi yetu hivyo maisha yanaendelea. Lakini kiukweli meli yani kwa mimi yani naijua yani kinafsi moja nyingine naijua yani naijua vizuri yani. Kwa engine room naijua na vile vile kazi za deki hapa, sababu ile kidigidigi meli kitakufungua hamna mpishi hakuna nani, wote kamba yani. Tunavila kamba na tunarusha kamba yani. Ile V-line ile kuna kamba moja nyembamba inaitwa V-line ile ina kirungu kikubwa yani. Kwa hiyo mnapofunga nini labda kuna watu kule genge ndo unabidi narushia na idaka hivyo yani. Kwa hiyo kazi zote za deki wapi nini kote nilikuwa nagonga. Mpaka wheel house mimi nimekaa wakati ningepanda meli navigation zile meli kubwa kubwa. Vitu vyote mimi nisingevifanya. Mimi ningekuwa mtu wa engine room yani. Na ndio maana baadhi ya mwingine akikaa engine room ukimleta deki hawezi kufanya chochote yani. Lakini kwa mimi nashukuru Mungu nimebahatika kazi za deki napiga sehemu yote yani hivyo yani. Hiyo ndio mikasa ambayo kidogo naikumbuka ni katika maisha yangu yale ya kibaharia yani.
Mpaka leo meli anaifahamu, yani kwamba ameishi katika meli na anaijua vizuri. Tuseme ni elimu kubwa ambayo umeipata bila hata kwenda chuo kusoma.
Yani bro, ukiondoa hiyo elimu kubwa, yule manga ujue kama ningesema ile meli isingeuzwa, saizi ningekupo labda ingebidi nisomee yani hata usaidi, hata uforce engineer au usaidi, sababu ilifikia kipindi ikija banka ya mafuta labda au maji au labda meli itakula mzigo nitoe zile balance vitu vyote nilikuwa nafanya mwenyewe. Yani naweza nikajaza maji kwenye meli na naweza nikayatoa maji. Yani ananiagiza tu bwana, piga starboard side tanki namba 1, toa maji, ingiza na hii, yani hivyo na control yani. Na mpaka ile kwenye ni settle tanki la full oil kuna mita zake zile. Sangine ananiambia majaza mpaka mita fulani hivyo yani. Sio zile ya compressor zile akiniambia jaza zote fungulia nini yani vyote nakuwa navijua. Boiler ile kuliseti mpaka kulifungua kunini yani vitu vingi akawa ananifundisha mpaka najua. Na sasa kitu kikubwa katika meli ballast tank. Unajua mambo ya ballast tank ndio sio kitu cha kitoto ujue. Pale ndio meli unaibalance yani. Ya yani vitu vyote kama kawaida na vigonga yani. Ya.
Sawa, leo nilikuja kupiga naye story tufahamu maisha yake akiwa jela, na ametuelezea ambavyo amepitia maisha yake jela, lakini pia Maisha yake katika meli, kufanya kazi katika meli, changamoto kama hizo, kujitoa muwanga kwenda chini, kuziba matobo ya meli, meli imetoboka, maji yanaingia, anaingia down, anaziba na maisha yanaendelea. Na amekwambia kuona mengi anayajua kupitia kwenye meli. Nafikiri kuna wengi walikuwa wanatamani kujua, je, maisha yake gerezani ilikuwaje, lakini pia changamoto ambazo pengine zimemkuta akiwa katika meli ni zipi. Nafikiri kwa leo na ndugu yetu Baharia Mwega tumemaliza, kwa sababu nafikiri hatujaacha kitu, tumeelezea maisha yake na vitu vingi.
Hapo sawa, umemaliza, ila nilikuwa na kitu cha kuwasi masela ujue.
Yeah.
Na kabla sijawasi masela, kuna jazi langu lile, kuna muda lilipelekwa dry dock lile. Jazi imeenda kuanikwa, yani dry dock ina maana ile meli ile inatolewa baharini inakuja kupelekwa juu, yani nchi kavu kabisa. Inakuja kufanywa matengenezo, na matengenezo mojawapo ile meli mimi nilibaki nayo peke yangu, wale mabaharia wote walikuwa walishaondolewa, maana mwisho mwisho kulikuwa na Wahindi. Kwa ile meli chini kule inaenda kukatwa ile. Inafumuliwa kabisa chini kote kule. Inakatwa afu inawekwa mapaleti mapya. Ndio ilipotoka pale ile meli ikaja anchorage pale Perea, ili ready kwa waje mabosi walipe iondoke. Kwa hiyo kingine ninachotaka kuambia mabaharia wenzangu kwa maisha sasa hivi, yani pendeni sana kushare vitu vya uhakika na wenzenu, sababu ujue haya maisha ujue hakuna alozaliwa baharia, hakuna alozaliwa kusafiri, japo usafiri upo katika vitabu vya dini. Sisi tuna sura zetu ujue, kwenye Qur'ani mpaka kwenye Biblia kwa roho kusoma. Sisi wasafiri tupo, ila mimi na ndugu zangu wapende sana kuwanyoshea watu maelezo, sababu ya maisha. Leo ujue ukimwambia mtu bwana ukienda unatoswa sio nini, mwingine ana hasira ya safari mara 100 kuliko wewe ulikupoza kwa uko mbele ujue. Sasa ukimwambia bali unamtisha, sawa mwambie, lakini sasa usifikie mpaka unamwambia bwana kama sababu wewe unanifuata watu wanaogopa, wanasema sasa sisi itakuwaje bro sio nini na huyu. Mimi nawaambia bwana hamna hivi vitu vya kawaida. Kwa sababu hapa Bongo hapa mbona vitu vinatokea tu, au sio kama hivyo majela. Sio kama watu wanaofungwa wanaiba ujue. Unaweza kwenda jela kwa mtindo kusingiziwa, mtindo tofauti. Kwa hiyo mimi nawasihi habari wenzangu wote walikuwepo Ugiriki, Italy, wapi wapi kokote kule. Kama kuna mtu anataka channel ya kumpa safari, wewe mwelekeze, ya Mungu mengi ujue, sio bwana hivyo yani.
Nafikiri somo limefika. Kama kuna mtu anataka mchongo ama connection ya kwenda nje, basi usimbanie na usimtishe sana, mpe kile ambacho anastahili kupewa, au sio? Na nafikiri kuna ambao wanatamani kusikia stori za mabaharia wengine, labda ndugu yako, mshikaji wako ni baharia, ungetamani akae na sisi hapa apige na sisi story, sio mbaya. Nicheki kwa namba yangu ya simu 0675 730796, 0675 730796. Kama una baharia rafiki yako, ndugu yako, ungependa akae na sisi na atupe story yake, ni cheki kwa namba hiyo, alafu nitakuletea story yake hapa
Moja nataka kusisitiza.
tupe.
Na kuna kitu kingine ndugu zangu wanaotaka kwenda Ulaya au nchi yote, kuna swali moja au kuna kitu ambacho wanapenda sana kukiulizaga yani. Wewe ukienda Ulaya si unapata demu wa kizungu si nini nini. Kwanza hivyo vitu katika maisha yako ni ondoa yani. Yani wewe kama unataka kwenda zako maisha haya nenda kafanye tafuta kazi. Haya vitu vya mademu si wazungu nini hivi vinakuja automatic. Wewe nenda safari, kutana na watu, watakupa gia namba 1 namba 2, maisha yatanyooka yani. Usisikie mtu akikwambia sijui South kuna nyoka, sijui kuna mashetani, sijui kuna majini mbele, sijui kuna maiti unazikuta barabarani. Hicho kitu hakuna. Au sio bwana? Sisi tumepita kwa miaka hiyo kwanza mwanzo mwisho. Safari zote zinakuwa ziko clear, mitihani ipo ya kawaida tu. Unaona kuna kukamata kwenda jela, kuna kukutana mnapigana, hivyo vitu vipo hata mtaani. Kwa hiyo kama unataka safari ndugu yangu, wewe jipange, tafuta dokumenti, tafuta hela yako, hata mtaani kwako kwa Matandika, Magomeni, wapi, tafuta wasafiri wa kitambo wakupe 1 2 3. Asikutishe mtu na asikuogopeshe mtu. Nenda mbele, tafuta maisha uje kusaidia ndugu zako. Yani hivyo. Hawa watoto wazuri wazuri si nani wote tutawapata. Huko sisi viwanjani tunakwenda. Kwanza mimi kutongoza sijui. Unakwenda tu kama Yugoslavia wapi, Croatia huko Slovenia, wanakuona wenyewe tu. Wakikubabaikia bwana vipi, dobra dobra, Afrikano nini, unakaa unafanya mambo yako, maisha yanaenda. Ai inaje longolongo lingi au sio bwana? Yani hivyo yani. Kwa hiyo msiogope wala msifikirie mambo mengine yani. Sana tu ya.
Mwega nawapa somo, msio mnafikiria tofauti kwa sababu umeshaenda katika maeneo hayo na vingi navijua. Niite Esco na asante kwa kuona sisi kuanzia sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na mpaka leo tunamaliza na baharia Mwega. Na bango ya simu nimekuachia hapo. Kama utapenda kutupa baharia mwingine, unaye mshikaji wako, rafiki yako, ndugu yako, ukipenda kumsikiliza hapa, ni cheki kwa namba hiyo na itakuwa poa.